Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amefunguliwa mashtaka ya uasi na kuwa rais wa kwanza kufikishwa mahakamani kwa makosa ya jinai. Anakabiliwa na mashtaka ya kupanga njama za kubaki madarakani bila kufuata katiba kufuatia jaribio lake la kutekeleza sheria ya kijeshi ya mwezi Disemba. Anaweza pia kukabiliwa na adhabu ya kifo, japo kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani iwapo atapatikana na hatia. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Rais Yoon Suk Yeol binafsi alikuwepo mahakamani katika kikao cha awali cha kusikilizwa kwa kesi hiyo ya kihalifu dhidi yake, lakini alibaki kimya muda wote. Baadaye wakili wake Bwana Kapken akiwa nje ya mahakama aliwataarifu waandishi habari msimamo wao kuhusu kesi hiyo.
법문상 그리고 법리적인 부분에서나 법 해석상으로 지금의
Kwa upande wa tafsiri ya kisheria, nadhani tumeshaelezea kuwa hali hii ya rais kuzuiliwa ni kinyume cha sheria kwa sababu hamna hoja msingi.
검찰 측의 어떤 견해는 특별한 논리나 법리적 주장보다는 기존에 처리돼왔던 강조한 하지 않는 것 같습니다.
Hoja zake mwendesha mashtaka, maoni yake na kadhalika ni kwamba amekuwa akikariri tu jinsi mambo yalivyokuwa yakifanyika hapo zama hizo, lakini hajatoa hoja mpya ya kisheria zinazoeleweka vyema. Kwa hivyo tukifuatilia suala hili kiusawa na kwa utaalamu wa kisheria, naamini jaji atafanya uamuzi wa busara kabisa.
따라서 정확하게 법리적으로 그리고 법 해석으로 처리를 한다면 재판장님께서 현명한 판단을 하실 것으로 생각을 하고 있습니다.
Kulikuwa na ulinzi mkali wakati wa kikao hicho cha mahakama hiyo ya mjini Seoul, ambapo wafuasi wa Rais Yoon walijitokeza kwa wingi kama sehemu ya utetezi wa rais huyo. Kikao cha sasa kimejikita katika kuorodhesha mashahidi na matayarisho mengine ya kesi yenyewe, ikijumuisha ombi la rais huyo kwamba atolewe kutoka kizuizini. Baada ya kukwepa kwepa hati ya kumkamata, Rais Yoon hatimaye aliwekwa chini ya ulinzi hapo Januari 15, tukio ambalo pia ni la kwanza kumtokea rais aliye madarakani nchini Korea Kusini. Japo marais walio madarakani wana kinga dhidi ya mashtaka, huondoshewa kinga hiyo wanapokabiliwa na mashtaka ya uhaini kama haya yanayomkabili Rais Yoon. Waziri wake wa ulinzi Kim Yong-hyun, mkuu wa idara ya polisi Cho Jin-ho pamoja na makamanda kadhaa wa kijeshi ni miongoni mwa washtakiwa wenza wa Rais Yoon. Bunge tayari lilishapiga kura ya kutokuwa na imani na rais huyo, huku sakata hii ya kiutawala ikiwa haijulikani itaisha lini wala vipi. Imeligawanya pakubwa taifa hilo, upande mmoja wafuasi kindakindaki wa Rais Yoon, upande wa pili wapinzani wake sugu. Lakini wengi wa Wakorea Kusini wamejawa na hasira na hasa wasiwasi, kwani nchi hiyo ina historia ya ushirikiano mkubwa na Marekani, huku uhasama na majirani zao Korea Kaskazini ukizidi kushamiri. Wasiwasi huo umeongezwa na mabadiliko ya kisera huko Marekani. Wadadisi wa mambo ya nje wa Korea Kusini wanatamaushwa na hali kuwa ni karibu mwezi mmoja tangu Rais Trump aingie madarakani na hata hajaongea japo kwa simu na kaimu rais wa sasa nchini Korea Kusini Choi Sang-mok. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Na msikilizaji, na sasa tunauangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Umoja wa Ulaya umemtetea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa alichaguliwa kihalali baada ya rais wa Marekani Donald Trump hapo jana kumuita dikteta. Rais Trump anasema kuwa anaamini Urusi inashikilia kadi zote katika mazungumzo ya kuvimaliza vita vya Ukraine kwa sababu Urusi imechukua eneo kubwa la Ukraine. Ameongeza kuwa anaamini Urusi itafanya mazungumzo kwa nia njema na kwamba tangu hapo mwanzo Urusi ilitaka kusitisha mapigano. Humphrey Mgonja na taarifa zaidi.
Trump amesema hayo mara baada tu ya viongozi wa Ulaya kukataa maoni yake ya awali kwamba Rais Zelensky amekuwa dikteta. Pia ameonekana kuilaumu Kiev kwa kusababisha mzozo huo. Tatiana, mkazi wa Odessa nchini Ukraini, ameiambia BBC jinsi alivyojisikia kuhusiana na maoni hayo.
עצובה מאוד מאוד.
Nina huzuni sana, huzuni sana.
אין מילה אחרת, שבורת לב.
Hakuna maneno mengine, nimevunjika moyo.
אין הרבה מילים ביום כזה.
Hakuna maneno mengi kwa siku kama hii.
הרגשתי שאני לא יכולה להתחיל יום רגיל וללכת לעבודה.
Nilihisi tu kwamba siwezi kuanza siku ya kawaida na kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuja hapa.
אז עברתי
Ilikuwa angalau ningeweza kufanya hili.
המעט שיכולתי לעשות.
Hakuna shaka kwamba tungeweza kufanya zaidi kuwarejesha, na labda hatukufanya sasa, lakini hatukuweza.
אין ספק שהיינו יכולים ולא עשינו, אולי נעשה.
Hisia ni ngumu, hisia kwamba tumeshindwa kuwarejesha wakiwa hai.
התחושה היא תחושה של החמצה של חיים.
Hatua ya Bwana Trump ya kubadili sera ya awali ya Marekani dhidi ya Ukraine na Urusi inazua hali ya wasiwasi mkubwa barani Ulaya kuhusu mustakabali wa muungano huo wa Magharibi. Akizungumza mjini Miami, Rais Trump wa Marekani amemkosoa tena Rais Zelensky, wakati huu akidai kwamba Angeweza kuhudhuria mazungumzo ya Marekani na Urusi nchini Saudi Arabia.
We're successfully negotiating an end to the war with Russia, something all admit that only Trump is going to be able to do in the Trump administration.
Tunafanya mazungumzo kwa mafanikio kusitisha vita na Urusi, kitu ambacho nitakubali ni kuweza kufanya chini ya utawala wa Trump.
We're going to be able to do it.
Tutakuwa tayari kufanya hivyo.
I think Putin even admitted that.
Nadhani hata Putin alikiri hivyo. Biden hakuwahi kujaribu.
Biden never tried.
Ulaya imeshindwa kuleta amani na pengine Zelensky anataka kuendelea na mlolongo wa mauaji.
Europe has failed to bring peace, and Zelensky probably wants to, maybe he wants to keep the gravy train going. I don't know what's the problem, but he hasn't been able.
Sijui tatizo ni nini, lakini hajaweza.
He's very upset that he wasn't invited.
Anasikitika sana kwamba hakualikwa kwenye mazungumzo ya Marekani na Urusi huko Saudi Arabia.
He could have come if he wanted to, but he wasn't invited to Saudi Arabia. But he's been working for 3 years.
Angeweza kuja kama angetaka, lakini hakualikwa Saudi Arabia.
He's never been even meetings or phone calls to stop this war.
Amekuwa akifanya kazi kwa miaka 3, hajawahi hata kukutana, hakuna simu za kuzungumzia kusitisha vita.
Europe has failed to bring peace, and Zelensky probably wants to, maybe he wants to keep the gravy train going. I don't know what's the problem, but he hasn't been able.
Msimamo wa Trump kuhusiana na vita vya Ukraine unaonekana kuigawa Ulaya na kuyeyusha matumaini aliyokuwa nayo Zelensky kwa Marekani kabla ya utawala huu wa sasa.
He's very upset that he wasn't invited. He could have come if he wanted to, but he wasn't invited to Saudi Arabia. He's been working for 3 years. He's never been even meetings or phone calls to stop this war.
Msimamo wa Trump kuhusiana na vita vya Ukraini unaonekana kuigawa Ulaya na kuyeyusha matumaini aliyokuwa nayo Zelensky kwa Marekani kabla ya utawala huu wa sasa. Humphrey Mgonja, BBC.
Na viongozi wa Ulaya basi wamejibu kwa ukali huku wakimkosoa Rais Donald Trump kwa namna alivyomkashifu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku akimwita dikteta asiye na uchaguzi. Rais Zelensky amesisitiza kwamba ushirikiano kwa ujumla na Marekani ni muhimu kwa Ukraine. Amesema anatarajia ujasiri wa Ukraine, Umoja wa Ulaya na mbinu inayotathmini ukweli. Rais Zelensky anatarajiwa kukutana na mjumbe wa Marekani kwa Urusi na Ukraine Keith Kellogg hii leo Alhamisi. Na kujadili mzozo basi unaofukuta kati ya Marekani na Ulaya, Regina Mziwanda amezungumza na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, pamoja naye Kaguta Maulidi, mkazi wa jiji la Roma, Italia. Rabi anaanza kuchambua uzito wa matamshi ya Rais Donald Trump.
Ni kauli aliyoitumia sana wakati wa kampeni kuwa bila yeye haya yasingetokea. Hata awamu yake ya kwanza, yeye pia alikuwa sehemu ya usaidizi mkubwa wa Ukraine katika kile ambacho anachokisema kuwa ni uchokozi wa Ukraine kwenda kwa Urusi ndio uliosababisha haya. Lakini nyuma ya uchokozi wa Ukraine kwenda kwa Urusi kulikuwa kuna Marekani ambayo pia hata Trump mwenyewe alishiriki katika kipindi chote. Anasema kuhusu kumaliza vita, anaweza kumaliza mgogoro kati yake yeye na Urusi, lakini hili suala la Ukraine limewagawa sana Ulaya, na umeona kuwa Ulaya wamekuja na tamko jingine kuwa wanafikiria kuongeza usaidizi wa kijeshi wa karibu dola bilioni 6.2 kwa Ukraine ili Ukraine aendelee na vita, kwa sababu Ulaya wanaona maamuzi yote ya Marekani yamekuwa ni kati ya Marekani na Urusi, yamewatenga Ukraine pamoja na washirika wa Ulaya ambao wanahusika moja kwa moja na mgogoro wa Urusi na Ukraine.
Kaguta Maulid, unaizungumziaje hali ilivyo nchini Italy ikizingatiwa kuna tetesi kwamba mataifa ya NATO huenda yakalazimika kutoa msaada kwa Ukraine bila ya Marekani?
Uamuzi huo utakuwa bado ni mgumu kwa sababu ukizungumza NATO bila kuizungumza Marekani inakuwa NATO haijakamilika. Wapo katika mvutano wa kimaslahi kati ya Marekani na Ulaya, kama ulivyoona Bwana Trump alivyosema kwamba akiingia yeye atamaliza mzozo, na kweli amekwishaanza hizo hatua za kumaliza mzozo. Ni kutokana na maslahi ya Marekani. Bwana Trump anaona kwamba vita hii imewagharimu kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho hawajui kuna njia gani ambazo wanaweza wakarudisha hizo gharama zao. Lakini kwa NATO kugawanyika bila Marekani bado kwangu mimi siamini.
Rahbi, ukizingatia maoni ya Maulid, unaona kwa nini Marekani inapendelea kufanya mazungumzo haya bila ya Ukraine yenyewe na mataifa ya NATO?
Unajua, Trump sio mwanasiasa, na Trump mara nyingi mawazo yake yanashindwa kwenda kwenye njia za siasa kama wenzake ambavyo huwa wanafanya, unapita kwenye njia fulani kama unawafumba watu halafu unafika. Sasa Trump hana hizo, anakwenda moja kwa moja kwenye mwelekeo wa kibiashara ambao unaonyesha wazi. Wiki iliyopita kulikuwa kuna malumbano kati ya Trump na Ukraine, hasa Trump akisema kuwa tumetoa kiasi cha dola bilioni 200 ambazo zimekwenda, kwa hiyo watatulipa kwa dola bilioni 500 kuchukua madini muhimu yaliyopo Ukraine. Sasa hili la Ulaya na Ukraine na Marekani ni kama vile Trump anachotaka ni Ulaya na wao wajipatie chochote kutoka kwa Ukraine, kwa sababu unafahamu asili ya vita huwa ni biashara. Sasa wanaona kama vile Trump anataka kuwazunguka achukue chote peke yake na Marekani asahau kuwa na wao pia walichangia, lakini Trump anasema pale kwa sisi tumechangia kikubwa zaidi. Lakini mzozo mwingine Ukraine, wanachosema kuwa sisi tulipokea dola bilioni 75 tu na tunajua pesa tuliokopeshwa ni kama bilioni 175. Ukiangalia pesa nyingi ilibaki Marekani, haikutoka hata kwenda Ukraine, lakini Ukraine wanatakiwa walipe bilioni 500 dola. Kilichopo hivi sasa ni kuwa ni malumbano ya kibiashara. Ulaya wanataka na wao urithi wao ni upi wanachukua, lakini Trump hataki kuwashirikisha. Ukimshirikisha Ukraine tayari umewashirikisha Ulaya, manake wanaingia na wao kwenye meza, kwa hiyo na wao wataanza kudai madai yao, na sisi tunataka hiki na sisi tunataka hiki. Kwa hiyo Trump anachotaka Make America Great Again. Ndio anaona hata hawa ni wazunguke, niende nimalize kesi mwenyewe.
Na Rabi, mtazamo wako?
Ukitazama haya mataifa makubwa wamekuwa na matatizo yao ya ndani, lakini swala la Ukraini Ulaya walilibeba kuwa ni letu sote. Kwa hiyo waliingia kwa pamoja, hata kujitenga nalo ilikuwa haiwezekani. Ni nchi mbili tu nadhani za Ulaya ambazo zilionyesha kukuwa na upinzani na hili swala, ambazo ni Slovakia na Hungary pekee, lakini wengine wote walikuwa wamesimama kwenye njia moja ikiongozwa na Marekani. Kilichotokea hivi sasa ni kitendo tu cha Marekani kuwageuka kwenda njia yake.
Maulidi, upi mustakabali wa mzozo huu, Marekani ikituhumiwa kuegemea zaidi upande wa Urusi badala ya NATO?
Marekani au tuseme Trump anafahamu hasara za kuitenga Urusi kwa sababu ya vikwazo vya uchumi ambavyo wameviweka. Leo tu nimeona kwamba wanakwenda kurudisha masuala ya Visa na Mastercard kwa Urusi. Hii yote ni kutokana na kuchelea hatua ambazo wanaweza wakazichukua Urusi pamoja na washirika wake wa BRICS. Kwa hiyo Trump anaangalia sana maslahi ya Marekani zaidi ya maslahi ya Ulaya, pamoja na kwamba wapo pamoja katika NATO.
Rabi, Rais Putin anasema Rais Volodymyr Zelensky yuko madarakani kinyume cha sheria, maoni ambayo Trump anaonekana kuyaunga mkono akisema kwa nini bado Ukraine hawajafanya uchaguzi tangu mnamo mwaka 2019. Wa Ukraine kwa kura ya maoni wanauamini uongozi wa rais wao. Sasa hali hii itashinikiza Ukraine kufanya Marekani atakavyo?
Hakuna makubaliano ambayo Trump atayaleta mezani kwa Ukraine wayakubali, kwa sababu makubaliano yote yalikuwa yanaenda kutoa ushindi kwa Urusi, na baada ya kuyapinga Zelensky, kwanza wataanza kuhoji uhalali wa yeye kuongoza nchi ambayo ilitakiwa ifanye uchaguzi tangu mwaka jana mwezi wa 5. Wakianza kuhoji hapo, watataka kumwondoa ili waweke mtu ambaye anakubaliana na kila kitu anachokisema, na yametimia sasa, wameshaanza kuhoji uhalali wake wa kuwa hapo. Kinachoonekana katika kipindi hiki, ina uwezekano mkubwa sana kati ya Marekani na Ulaya kupasuka. Wataishi kwenye kipindi kigumu sana kuliko kile cha mwaka 2017-20 cha Trump cha kwanza, kwa sababu mara hii ugomvi wao ni mkubwa sana, na EU ukiwatazama na Ulaya bado wanaonekana wanamuunga mkono Ukraine kwa kiwango kikubwa, na tayari Marekani anaonekana hawaungi mkono, yuko upande wa pili wa Urusi. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mara hii vita ya wazungu ikawa kubwa sana.
Na msikilizaji, leo Februari